Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV? Hii ni channel yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari za kimichezo za hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia. Kwa hapa Tanzania waga tunagusa club zile kubwa kama Simba na Yanga, na pia tunajaribu kugusia club za nje ya mipaka ya Tanzania. Basi kwa siku ya leo nimekuletea habari kubwa kabisa kutokea viunga vya Young Africa, yani hawa wanajiita wanajangwani. Bana wanajangwani bana wanafanya usajili kimya kimya, ambapo sasa inasemekana kwamba Steven Mukwala tayari amesha saini Yanga kuchukua nafasi ya Skudu Makudubela. Huyu Steven Mukwala ni mshambuliaji, huyu ni kiungo mshambuliaji. Inasemekana kwamba Yanga wamefikia makubaliano kumsajili mshambuliaji wa Asante Kotoko raia wa Uganda Steven Mukwala ambaye ana umri wa miaka 24 tu. Yanga wamekubaliana kulipa US dollar 130,000, yani sawasawa na milioni na bilioni 3.42550 kama signing fee. Kisha kila mwezi atalipwa US dollar 900 bana kwa mshahara. Kila kitu kimekamilika na Mukwala atasaini mkataba wa miaka 3 na Young Africa. Ya Steven Mukwala anaenda pale Yanga kuchukua nafasi ya aliyekuwa winga mshambuliaji huyu Skudu Makudubela ambaye hajafanikiwa kuwa na wakati mzuri akiwa pale Young Africa, na ikumbukwe kuwa aliumia tu mechi ya Ngao ya Jamii pale walikuwa wakicheza Azam na Yanga. Kwa hiyo alifanywa mazambi na James Akaminko, kwa hiyo ndio ikawa safari yake imeanza kuharibikia hapo. Mimi nikusihi tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, nikusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV. Sina la ziada zaidi ilikuwa ni kukujulisha tetesi za usajili ambazo zinaihusisha klabu ya Young Africa kumsajili Steven Mukwala raia wa Uganda kutoka Asante Kotoko ambaye amesaidia timu yake kumaliza nafasi ya 6 katika ligi hiyo. Basi mimi sina la ziada zaidi, ni kwamba majina yangu Nashon TZ, kule Instagram utanipata hivyo, TikTok Nashon TZ hiyo hiyo, pia Facebook natumia majina hayo hayo utanipata hivyo. Usisahau subscribe, kulike na kucomment na kutana na notification ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kutoka hapa Nashon TV. Asante na nikuombe tu uendelee kusalia nasi kwa wakati mwingine. Asante.